Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Nataka leo tuingie kwenye mafundisho kwenye Love Life Academy, na ni mafundisho kuhusu mahusiano. Na leo nataka nikufundishe, yawezekana umeachana na mwenzi wako kwenye ndoa au ni mchumba ambao mlikuwa serious. Sasa je, ni halali kukata tamaa pale unapokuwa umeachana na mwenzi wako? Je, ni halali pale ambapo mnapoachana na mwenzi wako kukata tamaa na kuacha kufuatilia ili muweze kurudiana? Ni halali? Nataka nikwambie kwamba si halali, kwa sababu kuachana kwenye ndoa au kutofautiana kwenye uchumba muda mwingine ni kitu cha kawaida, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote ambaye amekamilika. Sasa kuna mambo ya msingi lazima uwe tayari kuyajua, kuyaelewa, kuyafahamu yatakayoweza kukusaidia. Unapokuwa umeachana na mwenzi wako, hakikisha usikatie tamaa hilo, na unaweza kufanya haya. Cha kwanza, hakikisha unamweka kwenye no contact period ya siku 30 kwanza. Siku 30 kama amekuacha, hataki kukutafuta, hana muda na wewe, hafikiri chochote juu yako, na umeshaomba msamaha na umeshatia huruma na umeshafanya kila kitu, lakini hakuna kinachozaa matunda. Ukiwa unaona hivyo, basi hakikisha unamweka kwenye no contact period ya siku 30 kwa kumwacha kwanza, usimsumbue. Lakini baada ya hapo hakikisha unamsamehe na kumwachilia, hata kama alikukosea, hata kama alikuumiza, hata kama alikutesa, hata kama alikufanyia mabaya. Sasa kutomsamehe na kumbeba moyoni kutakufanya kila wakati uwe ni mhanga wa maumivu, kwa sababu kinachokufanya uumie ni pale unapokumbuka labda historia, mazingira na mambo ambayo uliwahi kufanya na yule mtu. Lakini pia kitu cha tatu, jitahidi kujiweka smart, uwe vizuri, kwa sababu atakuwa anafuatilia taarifa zako. Wengi huwa wanahisi tunapoachana na waume zetu au wake zetu kwenye ndoa, basi wale watu kwamba hawana muda tena na sisi kwa sababu walituacha kwa dharau, kwa hiyo hawatukumbuki. Hapana, jua kwa vyovyote vile anakuwa anafuatilia. Hichi nime experience. Wengi ambao walikuwa wameachwa, wametelekezwa, wamedharauliwa, walipoanza kuwa busy na maisha yao, walipoanza kujipendezesha, wale watu walikuwa na wivu juu yao, wakawarudia kwa spidi, kwa sababu wakahisi kwamba oh, sasa kama mtu amekuwa hivi, ina maana inawezekana amempata mtu mwingine. Lakini mwisho kabisa, jitahidi kumweka Mungu karibu yako zaidi. Wengi tunapopitia maumivu, tuko tayari kutanguliza maumivu, stress, majanga, changamoto, vikwazo, lakini unamhitaji Kristo ambaye anaweza kukuponya, anaweza kukutibu, anaweza kukuondolea tatizo la hofu, wasiwasi, mashaka. Kwa sababu maandiko anasema, njoni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo. Kwa hiyo hayo mambo manne jitahidi unakuwa unayafanya unapohisi kama huna future yoyote, unapohisi kama hakuna possibility yoyote ya kukubalika tena, unapohisi kama ndoa sasa imefika mwisho. Yote yanawezekana. Unaweza kurudiana na mwenzi wako, na bahati nzuri hiyo program ipo na mamilioni ya watu nawasaidia kurudiana na wenzi wao, na unaweza kututafuta kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya ushauri, na mamilioni ya watu wanapata matokeo. Na ili ujue ninachokwambia ni kweli, jaribu kufuatilia comment, jaribu kufuatilia watu ambao wanatoa ushuhuda, ndipo utagundua kumbe inawezekana, bila kujali ni miaka mingapi imepita, ni miaka 10, 20, 30. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, tuna vitabu, ushauri, lakini unaweza kushare, kulike, kucomment video zetu ili watu wengi, mamilioni ya watu, ndoa zao ziokolewe, uchumba wao uokolewe, na waweze kutokunywa sumu na kuharibu mipango ya taraka kwenye maisha yao. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.